Jana? Hapana, sijaenda. Kwani jana kulikuwa kuna mechi?
Yaani mwanangu ushaanza bangi zako mwanangu. Jana Tanzania sasa walikuwa wanacheza.
Hebu acha masiara bwana. Tanzania? Ah. Kiukweli mimi hata sielewi kabisa. Mpaka hivi leo sielewi kama kuna ratiba jana Tanzania alicheza.
Au si? Tuachane nayo. Leo shemeji yako anakuja.
Hebu blaza acha masiara basi.
Sasa nikutanie nini?
Unamaanisha?
Eh, mimi nipo serious.
Kiukweli nimefurahi kwa sababu binafsi nilikuwa nimemiss sana kuona kakaangu ukimleta shemeji na ninahitaji kabisa kumfahamu.
Ananiambia hapa yupo njiani. Sasa chonde chonde. Kumbuka yule ni shemeji yako.
Sasa blaza wangu wewe. Sasa mimi shemeji yangu ndio najua. Sasa mimi nitafanyaje?
Sema hivyo hivyo ila tutakuja kukosana mwanangu.
Mimi sio mtu wa hivyo bwana.
Huyu hapa. Kaniambia kashafika.
Kwa hiyo ndo kasema ipo getini.
Ndio.
Ah. Sasa.
Sasa sikia, mimi ngoja nikamchukue.
Haina noma.
Jisikie kama uko nyumbani. Cute. Karibu sana. Jisikie uhuru, hapa ndo nyumbani.
Mimi naitwa John. Ni mdogo wake. Na huyu ni kakaangu. Karibu shemeji.
Asante.
Ya cute. Nilisahau kutambulisha. Huyu ni mdogo wangu.
Nimefurahi kufahamu shemeji.
Hamna shida. Mimi nipo chumbani.
Ah, poa. Mimi nipo na shemeji yako hapa. Cute. Basi ngoja nikakuchukulia kinywaji.
Lakini kuna jambo ambalo nataka nikueleze. Kwamba na dawa zangu nimezisahau nyumbani.
Oh. Ni dawa gani hizo basi nikakuchukulia hapa dukani hapa?
Lakini usije ukanifikiria vibaya, kwa sababu nilikuwa natamani sana kukuambia, sema ndo nilikuwa sijapata nafasi ya kukuambia.
Haina shida, wewe niambie tu.
Na maambukizi.
Unasemaje? Hebu kwanza. Hivi ninachokisikia ni cha kweli au unaota?
Hapana, ni kweli, ndio maana nakwambia usinifikirie vibaya.
Sasa Cute, mbona muda wote hujaniambia? Eh? Ah. Kwa hiyo lengo lako lilikuwa nini? Eh? Lengo lako lilikuwa ni kuniua?
Sio hivyo.
Sasa so hivyo, kwa nini usingeniambia mapema? Okay, anyway. Samahani. Sema kuna dawa zipo kule utatumia.
Dawa?
Ya, kuna dawa zipo.
Dawa za nini yani? Sijakuelewa bado.
Dawa za maambukizi. Basi ngoja nikakuchukulie. Hizo hapo. Basi ngoja nikakuchukulie maji dukani.
Hebu subiri kwanza. Hizi dawa ni za nani?
Ni za kwangu.
Za kwako?
Ya, ni za kwangu.
Unazitumia hizi dawa una shida gani kwani? Mbona
Kwani wewe ulikuwa na shida na dawa gani? Si ndio hizo dawa ulizohitaji nimekupatia?
Sawa, nilikuwa nazihitaji. Kwa nini unatumia hizi dawa?
Unajua unanichanganya. Alafu kingine nashindwa kukuelewa.
Mimi nilikuwa nakutania lakini wewe hebu kuwa serious.
Unazungumzia utani? Utani? Mimi nipo serious mwenzi. Mimi nipo serious.
Kwamba una HIV?
Cutie.
Devi, unataka uniue? Kwa nini hukuniambia? Unataka uniue? Kwa nini hukuniambia tangu mwanzo?
Cutie, naomba unisikilize. Mimi mwenyewe
Nikusikilize kitu gani? Kwa nini hukuniambia tangu mwanzo?
Sio kwamba na mimi nilipenda. Lakini ndio hivi imetokea tu. Kwa hiyo naomba unisamehe tu.
Nikusamehe kitu gani? Hapana. Devi, umeniua. Devi, wewe ni muuaji. Lakini yote nilokufanyia ndo malipo yangu. Kwa nini lakini unifanyie yote haya? Kosa langu liko wapi? Au kosa langu ni mimi kukubali kuwa na wewe?
Cutie.
Usiongee kitu chochote. Yaani usiongee kitu chochote. Umeamua kuweka maisha yangu hatarini Devi. Nimekufa mimi. Nitaweka wapi sura yangu mimi lakini? Muda wote ulikuwa wapi kuniambia? Kwa nini ulikaa kimya na kuuliza?
Cutie, nakupenda ukiona hivyo.
Huu ndio upendo wako? Huu ndio upendo wako na kuuliza? Kama ulikuwa unanipenda kwa nini hukuniambia? Kwa nini hukuniweka wazi tangu mwanzo? Kwa nini umekaa kimya siongee kitu?
Naomba unielewe Cutie. Cutie, nakupenda. Alafu kingine, nilihofia kukwambia ukweli.
Devi, kaa kimya. Ukweli gani uliokuwa unahofia? Kipi ulichokuwa unahofia kuhusu mimi? Nishapoteza kila kitu, maisha yangu yameharibika kwa ajili yako. Afu leo unaniambia ulikuwa unahofia. Kitu gani ulichokuwa unahofia wewe?
Nakuuliza kitu gani ulichokuwa unahofia kuhusu mimi? Hauhofii chochote, ndio maana umenificha, hujaniambia kitu. Sawa, unao sasa. Sawa, leo nisingekuambia chochote, ungeniweka wazi kweli? Nisinge kuenjoy, ungeniweka wazi. Kwa nini unakaa kimya, si ujibu? Hauna majibu, si ndio?
Naomba nafasi hata kidogo nikuelezee basi.
Nafasi? Nafasi gani unayohitaji wewe? Nafasi ipi? Ipi babangu? Ipi unayotaka wewe? Hebu niambie hivi, au unanitania? Niambie kama unanitania.
Cutie, hata mimi sikupenda. Sikupenda kuwa hivi. Ila ndo imeshatokea.
Nini? Imeshafanyaje? Hivi nikuulize kitu? Nakuuliza, nikuulize, mbona kaa kimya? Hivi Devi, haya ndo malipo yangu, si ndio? Napoteza muda wangu, nimepoteza kila kitu changu. Kila kitu unachohitaji nakupatia, shida ni nini? Kwa nini leo umenifanyia hivi? Kwa nini hukuniweka wazi? Ulikuwa unahitaji kitu gani? Usikae kimya, niambie kitu Devi, sema kitu. Kwa nini unakaa kimya?
Cutie, naomba upumzike basi kidogo.
Pumzike wapi? Yaani ushaniua, nafsi yangu ishapumzika kaburini tayari. Unataka nipumzike wapi? Wapi pa kunipumzisha?
Mimi nitakuelekeza kila kitu. Cutie. Cutie.
Niambie binti yangu vipi? Wewe sinaongea na wewe? Mwanangu niambie kipenzi, shida nini? Hmm? Mwanangu. Tayari huko sasa. Nini sasa? Niambie mwanangu nini? Tayari. Basi, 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 basi. Alafu wewe unajua uko sawa muda mrefu unajua. Na kubembeleza uelewi. Nini shida? Mbona unanivuruga mimi mamako? Awe. Mwanangu nini? Nani kakuuzi?
Mama, nimeshakufa mimi.
Tayari bado kuzikwa. Umefanyaje? Unajua unavyoongea hivi toka mchana na kubembeleza nitakufa nitakufa, uniambie. Unajua nitakuvuruga mimi, nitakupiga. Ah, niambie basi mama, umefanya nini?
Mama,
Kakuaje sasa? Rudi tena uniambie.
mama, niache kwanza.
We mtoto, Cutie. Kiu. Mtoto kashaanza matukio huyu jamani. Mwenzenu ananivuruga. Mwanangu mwenyewe ndio huyo huyo jicho. Sijui Devi amefanya nini huyo. Maki Devi. Ngoja niende kwa Devi atanikoma leo.